Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele kwa Mungu aliye hai. Ya imekaa njema sana, inapendeza. Tunaenda na kubeti.
Dunia dunia, watupeleka wapi wewe? Na majanga yako watupeleka wapi wewe? Dunia dunia, watupeleka wapi wewe? Na mateso yako watupeleka wapi wewe? Dunia dunia, watupeleka wapi wewe? Na majanga yako watupeleka wapi wewe? Dunia dunia, watupeleka wapi wewe? Na mateso yako watupeleka wapi wewe? Dunia dunia, usiyumbishe. Dunia dunia, usitupotoshe. Dunia dunia, usitupotoshe.
Hebu ongeza makofi mengi sana.
Mwambie mwenzako huu ni wakati wa kubarikiwa sasa. Kanda hii.
Mkutano, haleluya! Hiyo hata washabiki wa Ujerumani hawakushangilia hivyo. Walipochukua kombe walizidi hapo. Sisi Yesu wetu ni mshindi miaka zaidi ya 2000 iliyopita. Tuoneshe kwamba yeye ni zaidi ya timu zote ambazo zimewahi kushinda. Haleluya! Hapo safi. Kwa mbinguni kwa upendo. Baba Askofu, Mungu akubariki kwa kazi inayofanyika kwenye jimbo lako. Ninapenda kukupongeza sana. Lakini kipekee kabisa nilimpongeze mtumishi wa Mungu Paulo Thomas Nyabagaka Gibore, na lile lingine ni nani? Yakubusa. Mungu akubariki sana. Huyu ni jembe katika jimbo la Mwanza, naye ni jembe. Haleluya. Ni mtumishi wa Mungu ambaye tunamkubali kwa kazi yake, na nyinyi wenyewe mnaona. Haleluya.
Huyo hahitaji kupigiwa debe, kazi yake nampigia debe yenyewe. Haleluya. Na uongozi wote wa kanisa kwa jinsi ambavyo mmeshirikiana kwa kazi ya Mungu. Mkutano huu ni wa baraka sana. Amen. Kama lilivyo jina la mahali hapa, mlima wa nini? Wa baraka. Mimi ni kushauri uliyeokoka kwenye mkutano huu, kuanza siku ya kwanza na utakayeokoka hata leo, usiache kuendelea na Yesu. Haleluya. Asiwepo mtu akakudanganya kwa lote, usikubali. Naikumbuka siku nilipookoka, niliamua kwenye mkutano kama hivi, nikaingia kanisani kama walivyonielekeza, nikapata mafundisho na sasa mimi ni mchungaji. Na kuomba na wewe, kuna mambo mazuri sana, haleluya, ambayo Mungu amekukusudia. Kila mtu ana mwanzo wake. Hata kama huko ulikuwa umekosea, ulikuwa umeharibika haribika, ni zamu ya Yesu kukutengeneza ufae kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Watakuja shetani naye na watumishi wake kama Mungu alivyo na watumishi. Sisi tumekuelekeza kwa Yesu. Wako watakaotaka kukutoa kwa Yesu. Watakwambia hamna, haiwezekani kuokoka ukiwa kijana, mwanangu, mwanangu noma, waacha cha noma. Wewe simama na nani? Wengine watafunga safari kutoka Ilemela hata Igoma kuja kukuambia tumesikia umeokoka mama fulani, mama fulani umeokoka. Nakwambia hivi, waambie nimeokoka tena sasa ndio msiniambie kitu. Mimi sio mhubiri, lakini nataka nikwambie hayo tu machache. Bwana Yesu apewe sifa. Ningekuwa naishi hapa Kilimahewa, ili ndio kanisa ningechagua kusali. Ni zuri. Ni zuri, na mchungaji wake smart, mama mchungaji smart, washirika smart. Haleluya. Hapa ndio penyewe. Mungu kutoka Iringa, unajua mjumbe wa mbali ni baraka sana. Haleluya. Aje aseme na wewe baraka zake ambazo ameziandaa kwa ajili yako leo. Mtumishi wa Mungu, karibu sana. Wakati anakuja tumpe safi sana. Safi sana, ubarikiwe sana. Unajua kweli Mungu akubariki. Ni wewe ni mnyenyekevu safi.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kupitia jina la Yesu. Tunashukuru Mungu ametusaidia kuwepo Mwanza. Huu ni mkutano wetu wa pili hapa Mwanza. Tulikuwa kule Nyakato na tukawa hapa, na kesho tutaanza mkutano wa ndani hapa kanisani. Leo waliofika asubuhi nafikiri wamekutana na Mungu kwa namna tofauti. Tumekuwa na ibada nzuri ya watu wengi kutembelewa na Roho Mtakatifu na Mungu kuwasaidia kwa namna ya pekee. Kwa hiyo kuanzia kesho mpaka Jumapili tutakuwa ndani humu. Lakini wale watu tunaongea nao private ambao wana matatizo, muda mzuri ni kufika pale nyumbani kwa mchungaji saa 4. Ukifika mwambie basi naomba kukutana na mhubiri, tutakaa, tutaongea, tutakuombea, kwa sababu kuna mambo mengine tuwezi kuongea hadharani. Kwa hiyo tumetoka Iringa kwa ajili ya kukuhudumia. Lakini pia nashukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wetu wa jimbo, kanda na watumishi wa Mungu, wachungaji kuwepo pamoja nasi. Wamenitia moyo mimi kutoka mbali. Ninafurahia jambo hili kuwa na viongozi wetu, walimu wetu ambaye ndio wanatupa mafundisho ya kushika imani sahihi, na tunashukuru Mungu sana. Na pia nashukuru kwa mtumishi wa Mungu PTN, yeye ni mwalimu wetu sisi, kwa hiyo mimi ni mwanafunzi wake. Kwa hiyo nashukuru kabisa kwamba niko kwa mkufunzi wangu sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Sasa muda wetu umeenda na tulikuwa tuimbe na jema, sasa sijui tufenyeje, kwa sababu tukiimba na jema kitakachotokea wakati tunahubiri mtakuwa mnakimbia kuwahi magari, ndio kinachotokea. Na wanakwaya ni wazuri sana kuwaleta watu kwa Yesu, alafu ni wazuri sana kuwaharibu watu wakati wanataka kuja kwa Yesu, kwa Sababu wanakwaya wengi tunaposema tusimame ili tuanze kuomba, wao ndo kwanza wanatawanya mkutano kukimbia ovyo. Kwa hiyo inasumbua wakati mwingine. Inakuwa kama tulifanya sherehe ya kuimba, si kuleta watu kwa Yesu. Ndio maana hapa tunakuwa na kigugumizi, tunaongea pale na Jema, tunawaza tufanye nini sasa? Kwa sababu tutakapoanza tu kuhubiri dakika 10 utashangaa wameshaanza kuitana, utaona na sare zao hao mbio. Kwa hiyo tunachanganyikiwa. Sasa tufanyeje? Hebu tupe ushauri na saa. Tuimbe saa hizi au tuimbe mwishoni? Wangapi wanasema mwishoni? Basi Jema, hebu njoo waahidi kwamba mwishoni tutaimba chap chap.
Haleluya. Msiondoke, tutaimba mwishoni. Mungu awabariki.
Haleluya. Basi tunashukuru kwamba Njema ametoa ahadi tutaimba mwishoni. Nataka kusoma neno la Mungu sasa. Alafu niombe lile ombi langu la kila siku ninaloomba wenyeji kukaa na watoto na sisi wengine tano. Leo nimalize tena kwa neno hili la Luka 15 mstari wa 11 na kuendelea. Hapo juu watoto, akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia baba yake, baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagaia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake akasema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa baba yake. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, leteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni, mleteni na ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule tufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Bwana Yesu alibariki neno hili sasa. Hebu nipe nafasi hii kidogo nizungumze habari hizi za Yesu Kristo ambaye ndiye ametukusanya hapa kwa namna ya ajabu sana, na ni namna ya baraka sana mno mno katika nchi yetu kuwa na amani ya namna hii. Wenzetu wengine leo hawana amani hii sasa ya kusikiliza maneno ya uzima. Maandiko yanasema habari ya nyumba moja ambayo nyumba hii Mungu aliibarikia, na alipoibarikia mali nyingi kupitia baba wa nyumba hii, wakawa katika nafasi nzuri sana ya kifedha, Mali nyingi sana. Lakini nyumba hii ilikuwa na watoto wawili, na hao walikuwa wanatajwa kwa sababu wakati ule wa Biblia ni watoto wanaume walihesabika sana. Maandiko yanasema wakati wanaishi na baraka zile, mtoto mdogo akaanza kupata mawazo ya tofauti, na mawazo haya yalikuwa ni mawazo ya kuondoka kwenda kuanza maisha mapya peke yake. Ndipo maandiko yanasema akasema, Baba, nipatie sehemu ya mali inayoniangukia. Kwa hali ya kawaida ya kibinadamu, kama sisi wa Tanzania, kama mtu akikuomba urithi ukiwa mzima, nafikiri mila zetu hazipo namna hiyo. Kwa vyovyote, mzazi yoyote ataanza kufikiri labda unamtakia afe. Ni tofauti. Lakini wakati wanaishi, huyu mtoto ni kama alipoteza utu, akaanza kuwaza habari ya mali kuliko baba yake, kuliko maisha ya family. Nyumba moja, lakini kila mmoja anayo mawazo ya peke yake. Haya ndiyo maisha ambayo kwa sehemu ndogo yapo leo. Nilikwambia hivi, mimi wakati niko jambazi, niko mwizi, wakati watu wanafungua maduka nilikuwa nafurahi sana, kwa sababu ndipo nilipokuwa naenda kupata mtaji kuvunja na kuiba. Nakumbuka mwaka moja pale Dodoma, nisitaje na eneo wasije wakanishika sasa, maana nimeokoka sasa. Lakini pale tulienda kuiba kwenye duka moja zuri sana, walijaza vitu vingi. Tukaingia usiku na rafiki zangu, tukavunja pale, tukaiba na kuchoma moto pale na kumpiga mlinzi kipigo cha mbwa mwitu. Tukachoma kabisa kuondoa ushahidi. Haya ndio maisha. Wakati unapanga mambo mazuri, wakati unafanikiwa, mwingine hana furaha na mafanikio yako. Mwingine anawaza hata kwenye ndoa, wakati mnaishi vizuri, wako watu wanayetamani lini utaachika ashike nafasi ile. Hata kwenye huduma hizi wanapoimba hawa, sio kila mwimbaji anafurahi kuona mwenzake anaimba. Mwingine anatamani kama CD yako inge splash apate nafasi. Haleluya. Hebu mwambie mwenzako unajisikiaje kuona nilivyovaa na kupendeza. Mwambie unanionaje afya yangu, unajisikia amani kwa mimi na afya hivi? Wakati wewe kimbaumbau. Anasemaje?
Hayuko kimbaumbau, yuko vizuri.
Biblia inasema wakati huyu baba anaendelea, mtoto anawaza tofauti. Nakumbuka baba yangu alikuwa mchawi na maagano ya kipepo. Siku moja mama yangu aliokoka siku nyingi sana, 74.
Mkasogea pembeni
Mama yangu akawa ameokoka.
nyuma yenu.
Sasa baba amesafiri, amekwenda sijui wapi. Tukashangaa pale nyumbani mwanga unawaka kama taa ya umeme hivi inawaka. Tumezima umeme lakini mwanga unawaka. Mama alivyofuatilia akashangaa chini ya uvungu wa kitanda ndiko mwanga unakotoka. Alipoinama kutafuta ni nini, akakuta kipembe fulani kinatema damu huku kinatoa mwanga. Kumbe baba alikuwa ameweka jini pale chini. Sasa imefika wakati wa kurenew mafanikio yake, ni lazima mmoja afe pale nyumbani. Mama akakichukua kile, kaweka mafuta ya taa, Akawasha, kinaruka juu, anakiapiza kwa jina la Yesu, ushuke, kinashuka. Mwisho akakiteketeza chote. Baada kama masaa mawili baba anafika na gari, ambia umeharibu vitu vyangu. Kwa nini? Mama anamwambia huwezi kuua mtu hapa, maadamu nimeokoka nitazuia kila roho ya mauti eneo hili. Kama niko hapa nimeokoka, ninaikataa mauti. Nataka nikwambie maisha yako kama hayana Yesu Kristo ni bajeti ya wachawi, ni bajeti kubwa. Wako watu wana majumba, usione ni majumba tu, wana biashara kubwa. Wako watu wako chini ya mashine za kusaga, chini ya magari haya unayoyaona. Dunia ya leo sivyo ile ilivyokuwa. Baba analalamika, yuko tayari kutoa watoto sadaka ili afanikiwe. Maandiko yanasema baba wakati anatajirika, mtoto anadai mali. Ashukuriwe Mungu, baba huyu alikuwa wa hekima. Kama asingekuwa wa hekima angezuia, yamkini yule mtoto angeua baba. Maisha ya leo tunavyoishi, watoto wanaua wazazi wawe matajiri, na wazazi wanaua watoto ili wawe matajiri. Leo ni kuwaiana, nani amezubaa atengenezwe vizuri. Mzazi ukikataa kuokoka, hao watoto wanapokuwa leo wengi wanajiunga Freemasoni, watakutoa sadaka kabla ya maisha yako. Na watoto hawa mnapowazuia kwenda kanisani, wako wajomba, wako binamu, watawatoa sadaka kabla. Biblia inasema wakati baba anafanikiwa, huyu anatamani sehemu ya mali. Kisha yule mzazi kwa hekima akampatia sehemu ya mali. Mwanangu, chukua, nenda ukaanze maisha. Biblia inasema akaondoka akaenda nchi ya mbali kabisa. Lakini alipofika kule hakufanya jambo lolote la maendeleo. Jambo kubwa alilofanya, Biblia inasema akatapanya mali zake zote kwa maisha ya uasherati. Baba amempa fedha, baba amempa mali, yeye alichofanya ni kutapanya kwa maisha ya uasherati. Nataka nikwambie leo, dunia leo inakamatwa na pepo la uasherati. Uasherati leo ndio umeleta mauti. Uasherati leo umeleta yatima. Uasherati leo umeleta wajane. Magonjwa mengi ambayo wanadamu leo wanateseka hayana tiba, chanzo chake ni dhambi ya uasherati. Biblia inasema hakufanya jambo la maana, akaona kwake la maana ni uasherati. Mungu amempa sura nzuri, Mungu amekupatia fedha, Mungu amekupatia elimu, lakini leo unajaribu kwa dhambi ya uasherati. Siku moja nilikuwa nafundisha somo la uchumba, nikasema wakati mwingine miaka ya leo ni afadhali kuolewa na mtu mbaya na kuoa mwanamke mubaya, atakuwa wa kwako peke yako. Afadhali kuolewa na mwanaume miguu imekaa saa 9 kasorobo. Sababu leo waliokimbilia kuolewa na wazuri wenye fedha wana kilio, wana shida, hali ni mbaya. Dhambi ya uasherati, dhambi imeleta mauti, dhambi imefarakanisha ndoa. Biblia inasema hakufanya jambo lolote la maana, akaingia kwenye dhambi ya uasherati, kutapanya na makahaba. Na unajua, juzi nilikwambia shetani hawezi kumtumia mtu mpaka ampunguze ufahamu. Hawezi. Wewe angalia kijana anavyomtongoza binti na kupenda umeumbika, una macho kama bilinganya, na wewe unageuza macho hivi. Mtu anakuambia una macho kama bilinganya, sio matusi hayo? Na wewe pasipo kujua unasugua chini, unang'ata shati tu, Wakati amekutukana macho kama biringanya.
Mimi silikuwa natongoza. Nilikuwa nikienda kilabuni, nikienda baa na kunywa pombe na mama anayeuza. Kama umempa mke wako mtaji wa pombe, pole. Huyo huwezi kumuita tena mke wangu, huyo ni mke wetu. Na nini ujinga, ujinga mkubwa. Wakati fulani unaenda kilabuni, unatongoza binti, unamnunulia chips. Wewe mwenyewe chips unazitamani. Alafu unabakia na sigara. Anakuambia blaza, vipi mbona wewe unasema wewe kula tu hakuna shida. Wewe. Na ndio maana leo wamama kwa sababu ya kula machips wananenepeana mipododo hiyo. Wanaume hoi hivi. Hali ni mbaya. Wanaume wengi wanakufa kwa ukimwi. Sababu wao wanaonga wamama, wananunulia chips. Wamama wanajinenepea tu hivi. Maana virusi vikikutana na supu ile, mwenzangu na mie sasa suruali umekwida iko hivi. Biblia inasema akatapanya kwa maisha ya washerati. Hebu angalia Mungu alipokupa sura nzuri. Leo ile sura nzuri unaitumia kwa washerati. Mungu amekuumba kijana uko safi kabisa, lakini suruali unavaa kwenye mpododo humu. Hivi wewe hujui kiuno kiko wapi? Alafu vituko kweli. Unaweza kuta na mabinti wanampenda tu, kijana amesuka na wenyewe hapo. Yaani watu utafikiri wasichana. Dhambi ya washerati ni mbaya, inatafuna kama meno. Aliokoka binti moja pale kwangu, tukakaa naye kidogo kanisani, asema mchungaji, ninaona kama hapa nachelewa kuolewa, sijui na nini, nikigeuka hivi sioni, nikicheza hivi sioni. Akaingia duniani. Miezi miwili mitatu, ninakutana naye njiani, anaita mchungaji, naambia nani? Mimi ni fulani. Ghafla akatoa ile blouse yake akaivua hivi maziwa nje njiani. Nilipoangalia yale maziwa yametobolewa, yanatoa usaha na maji mpaka mgongoni. Ule ugonjwa mnasema moto umetafuna maziwa, yuko hoi. Mkanda wa jeshi umemshughulikia, sio kawaida. Wewe unafikiri hali ikiwa mbaya hao watasimama na wewe? Biblia anasema akatapanya maisha yake kwa uasherati. Uasherati ni dhambi mbaya inayoharibu. Na leo nataka nikwambie, Tanzania hakuna ukimwi tena. Ukimwi ilikuwaga zamani. Sijui kama umewahi kusikia hivyo. Ukimwi ilikuwa miaka iliyopita. Leo wamebadilisha, waiti ukimwi tena, wanaita ukimya. Halo, maana yake nini? Alikuwa amefungasha mpododo, unakwisha kimya. Unafanyaje? Alikuwa na kitambi hivi kinakwisha kimya. Alikuwa na maneno mengi kule baa kilabuni, yanaisha nini? Leo hata wale wajanja wanaosema wataka kuoa wake 10, oweni tu, mtakwisha kimya. Fadhali sisi Yesu alisema mmoja tu wa kwako huyo huyo, kubwa na kuzikana. Hali ni mbaya. Biblia inasema akatapanya maisha yake kwa uasherati. Yako majini ambao kazi yake anashughulika na kuwasha tamaa za watu, tamaa ya ngono. Mtu atulii kwenye ndoa yake, mtu atulii kwenye nyumba yake. Hali ni mbaya. Siku moja baba mmoja amesafiri muhuni, anamwambia nyumbani, nasafiri naenda kikazi, kumbe yuko nyumba tu ya jirani hapa.
Nimesafiri. Kumbe akaenda nyumba ya jirani, yuko na mwanamke humo. Kumbe anaposafiri na mama analeta wa kwake. Unajua ukimkosa Yesu, yani mume anakuwa sio wa kwako, ni mume wetu. Mke anakuwa sio wa kwako. Wewe angalia hata watoto. Mwingine pua ndefu, mwingine masikio marefu, mwingine kisogo kimekata kona. Uliza hapo sasa, utaambiwa huyu anafanana na bibi yake kidude. Baba yuko na mwanamke huko, na mama alipojua amesafiri tu, na yeye ana jirani yake, naye akamleta, asema bwana, lile guruwe limeondoka. Wakaanza mapenzi. Sasa baba akakutana na injili kali kama hii, injili inayoweka wazi. Baba akiwa ndani kule, injili inapenya mpaka kule kwa wala. Akaambia wala, hapana, naenda kuokoka. Wewe unanilia tu. Akaja akaokoka. Alipookoka asa, nashukuru Mungu kwa kweli nimekuwa muuni, hata mke wangu hajui. Sasa anaenda nyumbani, anaenda usiku. Wakati anaenda nyumbani usiku, kumbe nyumbani kuna mwanaume wa jirani. Baba anatafuta virusi, huyu anatafuta Vijerumani. Sasa vikikutana hapo, ndio ile nyimbo inaimbwa majanga. Huyu virusi, huyu Vijerumani, huyu Vichina, wacha vikutane sasa. Anafika nyumbani, ngongo ngo, mama, hey, nani? Hey, hey, hey. Sasa ile hofu, unajua ukifumaniwa mbaya kweli, sio mchezo. Sasa baba akasahau hata kuvaa nguo, yule aliyefumaniwa jirani. Akaingia kwenye kabati, walikuwa wamenunua kabati jipya. Mama akamwambia ingia tu, akaingia kwenye kabati akafungiwa mule. Baba mzima amevimba mule kwenye kabati. Na mama anambia, ha, wao diwa switi hane kitunguu maji pilipili hoho. Anamkumbatia. Kumbe ameshafanya majanga. Sasa jamaa amekaa kabatini kule, amevimba kama chatu, yuko uchi. Baba alisema, mama, mimi nilikuwa sijasafiri, nilikuwa muuni, nilikuwa tu nyumba ya ngapi hapo, sasa nimeokoka. Nashukuru Mungu, mkutano huu leo ubiri, nimeamua niokoke. Mama, hey, haya. Ha, Mungu tu akubarikie. Mama akatengeneza maji ili baba kaoge, ili amtoe jamaa kule. Baba akasema, unafikiri na haja ya kuoga? Sasa nadhani mshukuru Mungu tu. Ifike muda wa ibada niende kanisani. Imekuwa yayo tena haya. Baba likaomba, linaomba, linaomba pale. Nikaita kijana wa kazi, wewe, hebu sogeza gari hiyo. Akasema hata ili kabati nafikiri nikatoe sadaka kanisani. Ngoja nikatoe sadaka kanisani. Wakaja pale vijana wa kazi wakapakia pap, pika pika washo tri. Mama, he, sasa mbona hatujaongea? Sasa mimi ndo mwanaume. Hakuna mazungumzo hapa. Kabati likaletwa hapo kanisa la PTN Nyabagaka. Kumbe Nyabagaka yuko kwa maombi anatafuta kabati la kuwekea vitabu. Likaletwa pale, anashangaa mtu wa jirani. Samahani mchungaji, nilikuwa natukana tukana, sasa nimeokoka. Nimeona nitoe na sadaka ya shukrani kabati. Sema, hey, haleluya. Wakaitana pale, wazee wa kanisa wakaanza kulibariki kabati. Amevimba kama chatu, pumzi inamsumbua. Haleluya, haleluya, wakalitakasa, wakalitakasa. Sasa tufungue tenzi za rohoni, tutaweka wapi? Kufungua nakuta jitu limetoa macho hivi. Sana mimi naokoka. Uchi. Uchi wa nyama. Leo unayaona kama mazuri haya yatakuja kukupata siku moja wewe. Utaibika mbele ya watoto wako, mbele ya wazazi wako. Hali ni mbaya sasa hivi tulipo. Mambo yako yatakuwa peupe. Bwana amekuumba na sura nzuri, amekupa mali, unazitawanya mali zako kwa maisha ya uasherati. Haya yatakwenda kukupata usipobadilisha maisha. Dhambi.
Ni mbaya. Hakuna aliyeweza kuikarabati dhambi akaifanya vizuri. Leo wanakuambia salama kondom. Tangu watu wameanza kutumia kondom wanakufa kama nini. Wewe uvae socks unakanyaga miba kama sioni eti. Unafikiri Mungu ni mjinga? Mlevi umelewa chakali, unayumba, unatema mate kushoto, unafukia kulia. Utavaa kondom wewe? Hali tuliyokuwa nayo ni mbaya. Nataka kusema salama yetu ni kwa Yesu peke yake, ndio jibu la maisha. Haleluya! Biblia inasema akatapanya mali zake kwa maisha ya washerati. Mwisho njaa ikaingia, hali ikawa mbaya. Maandiko yanasema akaanza kutamani kujilisha chakula cha nguruwe. Angalia ugonjwa ukikutandika vizuri. Ugonjwa leo, biashara ni ugonjwa. Ndio maana watu baba wa Loliondo alitemea makohozi watu wakanywa. Mgonjwa ukimwambia mkani dawa atakula. Biblia anasema akatapanya, mwisho hali ikawa mbaya mbaya. Ngoja nikupe ushauri huu. Sema ushauri na saa leo. Uko tayari nikupe ushauri huu? Uko tayari? Nataka kuona mkono. Uko tayari? Sikiliza. Wewe unayependa uasherati, nataka nikupe ushauri. Nenda kwa fundi seremala, mwambie akuchongee kiboksi vile mnaita vibubu vya kuweka pesa. Tunafahamu vile? Ukiongwa 1500 weka pale. Ukiongwa 10,000, 5,000 weka pale. Jiwekee akiba. Kwa nini? Kwa sababu wengi hali ikiwa mbaya utasikia natamani chipsi. Pumbavu wewe. Starehe ulifanya mwenyewe. Ugali haupandi hapa kooni. Nenda kwenye akiba yako. Nenda kafungue kile kibubu. Wakati wa ukahaba ulifanya peke yako. Ulikula chips peke yako. Ulikunywa bia peke yako. Ulipaka Carolight kakupendezesha peke yako. Leo biashara imekuwa mbaya. Chips, nani akupe chips? Rudi pale. Tulikuwa unasema jamani mimi nimeumbika. Nikisimama barabarani tu gari zinafunga breki. Na wanawake bwana, ukiona mwanamke anakukataa una gari ujue una mkosi. Wanawake wakiona mwanaume ana gari, yani ndio umezimia. Gari ya kuazima ya serikali. Hey, mimi bwana wangu ana taksi. Mimi nimekuwa dereva. Na madereva ni kahaba, hakuna mfano. Kama ana Yesu. Mimi nimeendesha magari makubwa. Kila kituo ana mwanamke. Ni kama mbwa. Kama uliwahi kufuga mbwa dume, kila anapoenda unashangaa na kojoa. Nataka kusema salama yetu ni kwa Yesu peke yake. Haleluya! Biblia anasema hali ikawa mbaya, mwisho akazingatia moyoni mwake. Neema hii aliipata mwishoni. Akasema nyumbani mwa baba yangu watu wanakula na kunywa, nitakwenda kumweleza nimekosa kwake, nimekosa mbele za mbingu. Haleluya! Akazingatia moyoni. Sasa ni kipindi cha watu kuzingatia moyoni. Dhambi ni mbaya, kilabu ni kibaya, wote ni kurudi nyumbani kwa baba yetu. Bado